Wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa yote ya kanda ya Ziwa pamoja na katibu mkuu wa kamisheni ya bonde la maji la Ziwa Victoria wamekutana hii leo na kupendekeza jiji la Mwanza kuwa jiji ambalo shughuli za maadhimisho ya kwanza ya siku ya Ziwa Victoria ambayo yanatarajiwa kufanyika Novemba 25 hadi Novemba 29 mwaka huu. Katika mkutano huo, Dr. Masinde Bwire, katibu mkuu wa kamisheni ya bonde la maji la Ziwa Victoria, amesema miongoni mwa vitu vinavyoziunganisha nchi baadhi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni pamoja na Ziwa Victoria, hivyo iko haja ya kuwa na siku maalum ya kuadhimisha ziwa hilo. Haya yamekuja mara baada ya Tanzania kuteuliwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa nchi mwenyeji wa kwanza katika maadhimisho hayo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, ziwa hili lina umuhimu mkubwa kiuchumi kwa wananchi na raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kiuchumi, fikiria kusingekuwa na Ziwa Victoria. Hapa Mwanza shughuli za viwandani, maji yangetoka wapi? Kilimo cha umwagiliaji, shughuli za uvuvi na shughuli nyingi nyingi za aina hiyo zinazotokana na uwepo wa ziwa. Angalia jiografia ya Ziwa Victoria. Kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu huunganisha nchi zetu tatu moja kwa moja. Hakuna ukuta unaotenganisha nchi zetu huko ziwani. Kwa maana nyingine, raia wa nchi hizi hutangamana bila kizuizi kabla ya ukoloni, baada ya ukoloni na baada ya kuwa nchi zetu zimekuwa huru. Raia wetu hutangamana. Kwa mfano, majina kama la kwangu Bwire utalikuta Kenya, utalikuta Uganda, utalikuta Tanzania. Kwa maana nyingine, raia wa nchi hizi wana asili moja. Majina kama Kamugisha utayakuta Tanzania, utayakuta Uganda na utayakuta Rwanda. Umuhimu mwingine ni kuwepo kwa njia za biashara na uchukuzi. Biashara na uchukuzi katika ziwa ni muhimu sana katika ukuaji wa uchumi kwenye nchi zetu. Huo ni umuhimu, ni baadhi ya mambo muhimu ambayo ni muhimu kulitunza ziwa letu na bonde la Ziwa Victoria. Uwepo wa mbuga ya Serengeti, uwepo wa mbuga ya Masai Mara, bila ziwa, ekolojia ya ziwa isingeruhusu hizo mbuga ziwepo. Angalia utalii, angalia pesa tunazopata kuwepo kwa utalii kwa mbuga hizo. Jambo lingine muhimu, shughuli za kilimo. Uchumi na viwanda vinatokana na shughuli za kilimo upande wa Kenya, Tanzania ni mkubwa. Tanzania uchumi wa pamba hasa hapa mkoa wa Mwanza, Shinyanga, mkoa wa Mara ulikuwa ni mkubwa. Kilimo cha miwa na potential nyingi za kilimo ambazo hatujatap ni nyingi. Na hayo ni baadhi ya mambo machache yanayo define na kufafanua umuhimu wa ziwa. Kwa ufupi, ziwa letu ni muhimu katika maisha yetu na uchumi zetu katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Na pamoja na sifa hizo, kuna changamoto nyingi leo ambazo zinalikumba ziwa letu. Anza uchafuzi wa ziwa, kuanzia taka za majumbani, viwandani, maji taka ya viwandani, maji taka ya majumbani, kwa maana ya waste water. Ni nchi zote, si tu hapa Mwanza, si mkoa wa Mara, si mkoa wa Geita, si mkoa, si nchi jirani, kwa mfano jiji la Jinja, Kampala, Entebbe, Kisumu, Homa Bay na miji kama hiyo, tunashuhudia uchafuzi kila leo. Sherehe hizi zitakumbusha umuhimu wa jitihada zetu na matendo yetu kuelekea ubora wa ziwa lenyewe. Mifumo, kupotea kwa mifumo ekolojia na uoto wa asili ni changamoto leo. Mheshimiwa Saidi, unakumbuka mkoa wa Mara, vilima vyote vile vimenyolewa upara, ni mawe tu. Ukienda Kenya ni kadhalika.
Ni matendo tunayosababisha sisi wanadamu na shughuli zetu. Vilimo kando kando ya ziwa kwa maana ya wetlands, maeneo oevu yale yamepotea, yamekuwa yameshrink. Uwepo wa ziwa, uwepo wa sherehe ya ziwa hili Victoria utatukumbusha namna bora kufanya. Ni pamoja pia na kuchochea namna bora ya uwekezaji ambao ni endelevu, kuwepo na ajira bora zenye heshima na tija kwa vizazi vyetu. Hayo ndio tutakayojadili hapa kwenye kikao hiki. Kwa ufupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa mkoa mlioko hapa, hayo ndio tutakayojadiliana na utakuwa ndio mwelekeo wa majumuisho yetu ya kikao hiki.
Leo tumefanya kikao cha waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa yote ya kanda ya Ziwa kama mnavyowaona, lakini pia na mtendaji mkuu wa Lake Victoria Basin Commission ambayo ni taasisi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kimsingi tulikuwa tunajadili kwamba Tanzania imeteuliwa kuwa mwenyeji wa kwanza kabisa wa maadhimisho ya siku ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia mikutano ambao mawaziri wa sekta hiyo wamekaa, wamekubali na wameichagua Tanzania kuandaa maadhimisho ya kwanza ya siku ya Ziwa Victoria. Maadhimisho hayo yamepangwa kufanyika Tanzania na jambo zuri zaidi kufanyika mkoani Mwanza Novemba 25 hadi Novemba 29 mwaka huu. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa, makatibu tawala na mamlaka ya bonde ya Afrika Mashariki ya Ziwa Victoria tulikutana leo kuweza kutafakari namna gani ya kuchakata na kuwezesha kufanyika kwa kishindo na kwa mafanikio siku ya Ziwa Victoria ambayo imepangwa kufanyika Tanzania mkoani Mwanza Novemba 25 mpaka Novemba 29. Kwa hiyo wiki hiyo yote itakuwa na matukio mbalimbali ambayo yatakuja kutajwa hapo baadaye, na matarajio yetu uongozi wa kitaifa utakuwa hapa kwa ajili ya maadhimisho ya wiki hiyo ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo asanteni sana.